Moja kati ya changamoto mwiba kabisa kwa wafugaji ni magonjwa na namna ambavyo magonjwa yanashughulikiwa. Unaweza ukaona unatibu magonjwa lakini kuku wako hawaponi magonjwa, hawaponi kabisa. Wanaumwa wakipona na kuja magonjwa haya. Leo hii wana mafua, wamepona mafua, kesho unakuta wanavaa makoti, umetibu, kesho kutwa unakuta tena tayari wana miharo ya ajabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinaumiza wafugaji wengi sana. Sasa kwenye hii video leo hii ninataka nikupe mbinu mbili, maeneo mawili ambayo kama utayafanyia kazi vizuri kabisa basi utapunguza hili tatizo. Nadhani hapa KingoFarm kama umesubscribe utaendelea kupata maeneo mengine ambayo inatakiwa uyafanyie kazi vizuri kabisa ili usiingie kwenye magonjwa. Tunapozungumzia tiba ya magonjwa, ili inatakiwa liwe ni jambo la mwisho kabisa, yani haitakiwi liwe jambo la mwanzo. Jambo la mwanzo kabisa ni kuwakinga, kuwapigania kuku wako. Hii ni kama vita hivi, inatakiwa uwapiganie kuku wako wasiweze kuingia kwenye magonjwa, yani wasipate magonjwa kabisa, kwa sababu kama watapata magonjwa na utaenda kununua dawa, hata kama ukawapa dawa wakapona vizuri, lakini unakuwa umeongeza gharama zisizokuwa na msingi wowote ule, wakati njia pekee ambayo haina gharama kubwa kwa sisi wafugaji ni kukinga kuku wako wasipate magonjwa. Hii inakuwaga haina gharama kubwa kabisa. Namna ambavyo unaweza ukazuia kuku wako wasiweze kupata magonjwa ni sehemu ambayo kwangu binafsi ninaona haina gharama kubwa kuliko kuwaacha mpaka kuku wakapata magonjwa wakaanza kufa. Inakuwa mradi wako sasa unakuwa unaanza kuingiza, unaanza kwenda kwenye upande wa hasara. Sasa kwenye hii video moja, jambo moja nimesema natoa mambo mawili tu. Jambo la kwanza kabisa ni maandalizi ya mwanzo kabisa ya vifaranga wako. Unawaandaeje vifaranga wako? Nimekuwa nikikutana na wafugaji wengi ambao wanakosea kwa asilimia kubwa kabisa kuandaa vifaranga wakiwa wadogo. Siku ya kwanza wanapowapokea wanawapa nini? Kuna mbele wanaendelea kuwalea vipi, chanjo wanawapeje? Ni vitu ambavyo ukivikosea basi unasababisha kuku wako wapate magonjwa. Kwa mfano hivi juzi kuna mfugaji ambaye alikuwa ananionyesha dawa ambazo amenunua kwa ajili ya maandalizi ya vifaranga. Unaweza ukaona ni dawa ambazo zilikuwa zimekosewa kwa asilimia kubwa sana. Sasa inatakiwa uwe makini sana mwanzoni, uandae vitu sahihi, na ni gharama ndogo kabisa mwanzo kuandaa. Itatakiwa kabla hujapokea vifaranga, banda lako ulisafishe kwa kutumia nini? Hivi ni vitu vya msingi kabisa. Siku ambayo unapokea vifaranga inatakiwa kwenye maji uwachanganyie kitu gani? Na baada labda chakula uwape baada ya muda gani? Ni maswali ambayo muhimu sana kuyajua. Ndani ya wiki moja utakuwa unawapa kitu gani? Vitamini uwape kwa kiasi gani? Mazingira yao yakaeje? Yakiwa mwanzo kabisa jiko la joto liwe kiasi gani? Kwa hiyo maandalizi yatakufanya wewe uandae kifaranga bora, lakini kama maandalizi yatakuwa ni mabaya, yatakufanya wewe uandae vifaranga ambao watakuwa baadaye ni tunasema kwamba ni chimbo la magonjwa. Baadaye utakuwa unapata magonjwa mengi sana na kutibika ni magumu, kwa sababu ni vitu ambavyo umevitengeneza, ni kama vile umevitengeneza. Kwa hiyo magonjwa yanakuwa ni kama vile matokeo. Vifaranga ambao unawaona sisi hapa hawa hawajawahi umwa, hawajawahi pata magonjwa, hawajawahi pata magonjwa kabisa. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hatujatumia pesa yoyote, gharama yoyote kwenye kununua madawa. Kwa hiyo gharama za dawa tumezitoa. Kwa sababu gani? Tumeandaa vifaranga mpaka wamefikia hapa vizuri kabisa. Hawa vifaranga wote hawa hatujatumia pesa. Kuna watu wapo kwenye kundi letu la mafunzo, nadhani ni mashahidi wazuri kabisa. Tulikuwa na hawa vifaranga tokea wakiwa na siku moja, wamewaona namna ambavyo wamekuwa. Wale wanafamilia wamepata mafunzo vizuri kuhusiana na hawa vifaranga. Lakini pia hata wewe kama unahisi umechelewa kupata mafunzo ya uleaji wa vifaranga, bado hujachelewa. Wiki lijalo hilo tutakuwa tunaingiza vifaranga wengine 400 kwa idadi hii. Kwa hiyo ukijiunga na kundi letu kwa shilingi 5,000 utaona jinsi gani tunaandaa tokea mwanzo, tunaandaa banda, siku ya kupokea vifaranga, jinsi ambavyo tunawalea vifaranga. Hivi mnavyoona hawa, bado kuna wale ambao walijiunga na kundi letu wanaendelea kupata mafunzo. Kwa hiyo tutafute WhatsApp kwenye hiyo namba, utajua namna ya kuandaa vifaranga mwanzo kabisa, jinsi gani utawaandaa vifaranga wako, na ukiwaandaa vifaranga wako vizuri ndivyo ambavyo unapunguza magonjwa, utawafanya vifaranga wako wasiwe wanapata magonjwa. Unajua kuna mtu anaweza akaona kama vile labda kujiunga na kundi sisi ni kama vile ni sehemu ya biashara. Kujiunga na kundi sisi sio sehemu ya biashara, ni kusaidia wafugaji ambao bado wanaanza, wafugaji ambao wanapoteza pesa nyingi sana kwenye ufugaji. Kwa mfano unaenda tu dukani unanunua dawa kwa ajili ya maandalizi ya vifaranga zisizokuwa hata na maana, lakini ukija kwenye kundi letu utakuwa unajua kumbe inatakiwa niandae hiki hapa na hiki hapa na hiki hapa kwa ajili ya kuwapokea vifaranga. Kwa hiyo utakuwa umefaidika na vitu vingi. Kwanza umewakinga kuku wako na magonjwa, pili umezuia kupoteza gharama, kwa sababu unaweza ukanunua dawa ambazo kimsingi hazina maana yoyote ile. Tumekuwa tukiwategemea sana sana watu ambao wanauza maduka, wale ambao wanauza dawa hizi tunawategemea. Tukifika tunawakabidhi majukumu yote, unawaambia mimi nataka nilete vifaranga, hivi ninunue dawa gani? Sasa bahati mbaya kuna baadhi wamekuwa wapo vizuri na kuna baadhi wamekaa kibiashara kabisa. Yaani siku hiyo ndio utalipa hadi pango ya frame, atakuchukulia kila vitu vingi. Baadhi wamekuwa wakifanya hivyo, lakini baadhi wamekuwa wakifanya vizuri kabisa. Tuna uzoefu na hivi vitu tunavijua vizuri. Kwa hiyo maandalizi ya mwanzo ni muhimu sana. Jambo la pili ambalo litakupelekea wewe kuku wako wasiingie kwenye magonjwa mara kwa mara ni lishe. Ni lishe. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini kwa sisi ambao tunachanganya chakula, kipindi ambacho unakuwa unawapa chakula cha dukani, chakula cha makampuni mazuri kabisa, vifaranga huwaga wanakuwaga na afya nzuri kabisa, wanakuwa na afya nzuri kabisa. Lakini mara tu unapoanza kuwapa chakula cha kuchanganya, cha kuwachanganyia wewe mwenyewe, vifaranga wanabadilika sasa, wanaanza kupata magonjwa. Vifaranga wanaanza kuwa na magonjwa, wanaanza kushusha mabawa. Ni lishe. Kwa mfano tu mdogo, nichukulie mfano mdogo, nimekutana na wafugaji ambao wananunua chakula cha dukani halafu wanakichanganya na pumba. Lile ni kosa kubwa sana. Yaani kama unafanya hivyo, hilo ni kosa kubwa sana, litakupelekea kuku wako wapate magonjwa. Kuna namna sahihi kabisa, kuna kanuni sahihi kabisa za kuchanganya chakula bora kabisa, kuna maelekezo mazuri kabisa ambayo yatakufanya wewe uchanganye chakula vizuri na kuku wako wasiingie kwenye magonjwa. Sisi hapa KingoFarm pia tunayo kanuni hiyo. Tena kanuni zipo mbili, za kuku wanaokuwa na kuku wanaotaga. Ukitaka kanuni hizi pia unaweza ukazipata kwenye kitabu kwa shilingi 10,000. Kitabu kinauzwa shilingi 10,000, kanuni moja inauzwa shilingi 5,000. Hawa kuku tuliwachanganyia, kwa mfano sisi hawa kuku tuliwachanganyia walipofikisha siku 24 tuliwachanganyia chakula safi kabisa na hawakupata magonjwa yoyote kutokana na ule mchanganyo, na wanakuwa na ni wenye afya. Hivi tumeanza kuwauza baadhi ya vifaranga. Kuna wafugaji ambao ikifika hii hatua wananunua vifaranga wanaenda kuwafuga zaidi. Kwa hiyo hiyo ni namna bora. Kwa hiyo haya ni maeneo mawili ambayo nilikuwa ninakuelekeza. Kama utazembea basi vifaranga wako watakuwa wanapata magonjwa sana. Eneo la kwanza nimewaambia kwamba ni eneo la kuhusiana na maandalizi ya mwanzo kwa ajili ya vifaranga, na eneo la pili nimeelekeza ni eneo la lishe.
Lishe, ukiwapa lishe mbaya vifaranga watapata magonjwa. Hata kwa binadamu ipo hivyo. Kwashiorkor ni magonjwa ambayo yanatokana na lishe. Binadamu akipata lishe duni, basi anapata magonjwa, tena hasa akiwa vifaranga hao wakiwa wadogo. Ukiwapa lishe ambayo sio sahihi vifaranga wakiwa wadogo, basi ni rahisi sana kupata magonjwa ambayo yanatokana na mambo ya lishe. Pia kinga zao zinakuwa zipo chini sana. Kwa hiyo unaweza kuona ugonjwa mwingine, vimelea wengine wakigusa tu kifaranga wako, kifaranga wako ameingia kwenye magonjwa. Wakati kama kifaranga atapata lishe bora, hata vimelea wa magonjwa wakija, inakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kupata yale magonjwa, kwa sababu anazo kinga za kutosha za kupambana na magonjwa kabla hajaumwa kabisa.